Yesu. Nami nikakaza nikasema simwachi Yesu. Alisema mimi ni mwache Yesu, nami nikasema siwezi kumwacha Yesu. Simwachi Yesu, simwachi Yesu, nampenda Yesu, yeye chaguo langu, nampenda Yesu, yeye faraja yangu. Huyu Mungu matokeo atakutokea.
1, 2, 3,
Mungu wa matokeo atakutokea. Mungu mwenye majibu ya maswali yako. Mungu wa matokeo atakutokea. Mungu mwenye majibu ya maswali yako. Uwe na imani na uvumilivu, usitikisike, jipe moyo, atakutokea.
Ilikuwa ni mambo matamu kweli kweli, wakati vijana wa Hamasa Kwaya na waimbaji binafsi walivyolishambulia jukwaa la madhabahu ya kanisa kuu la Carmel Assemblies of God lililopo Ipagala jijini Dodoma, wakati mkutano wa Injili uliodumu kwa juma zima na kuhitimishwa Jumapili Aprili 26, 2026 na askofu wa kanisa hilo Evans Chande.
Kila siku watu wanaachana, wanaachana. Unaona? Kwa sababu ya roho ya shetani. Mbona watu wengine sisi tunakaa mpaka saa hizi miaka 30 na ngapi ya ndoa tuko tu tunazeeshana humo humo. Humo humo tunapita tu. Nyimbo zinaendelea na uzee wetu, maisha yanaendelea. Hatuna hata wasiwasi. Saa hizi tunalea hata wajukuu. Hatuna pressure. Pressure nyingine unaitaka mwenyewe. Yeye hata kuna wasiwasi. Wewe unafikiri utawamaliza wanawake wote? Unasema nimwache au nikaoe yule. Wewe nakwambia unaweza kuruka mkojo. Ukakanyaga mzigo. Unafikiri kwamba unamuona tu mtu anatembea mle mle barabarani. Hey, unasema huyu ndiye mwenyewe. Hey, Dar es Salaam kule ilitokea kituko kimoja. Kijana ametetemeka hivi. Kaona binti ameng'aa, mrembo, akamapproach. Yaani binti akamwambia, sawa, hujanijua. Akamwambia, sawa, twende. Akaingia. Wameenda nyumbani. Wanashangaa amefika kulala namna hii. Yeye mkono mrefu anazima taa. Yaani taa iko mbali, anapeleka ile taa anazima. Yeye anashangaa nini tena? Tulia. Jamani anamwambia tulia, tuliza bolo. Umeshafika. Yaani anatetemeka kutoka anashindwa. Jamani nimezima taa kwa mbali namna hii. Mkono gani mrefu namna hii anazima taa? Wewe si ndio unapapatika? Unakangaika ukiona vitu vyeupe unatetemeka hivi. Ukiona mwanamke mweupe unatetemeka. Nataka nikuambie Wayao wanasema Yesu wala ya buleje mbuzi. Yaani vyeupe vilimuua mbuzi. Mbuzi vyeupe vikamuua. Anahangaika na ndio nakwambia mbuzi alipoona vyeupe namna hii akaona unga umeanikwa akaanza kula mbuzi. Mbuzi tabia yake mbaya. Tumbo likajaa alipokunywa maji. Kumbe ni kama alikuwa anasonga ugali mle tumboni. Mbuzi akafa. Yesu hela ya uleje mbuzi. Vyeupe vilimuua mbuzi. Yule kijana alikuja kujistukia hana nguo, yani yuko juu katundikwa kule. Watu wanashangaa. Halafu usingizi ulikotoka. Kumbe limemlaza lile pepo, limemlaza usingizi. Ndivyo utakavyolazwa wewe mwenye roho ya tamaa. Kuna watu wana tamaa mpaka wanatamani kulala na mbuzi. Ndio tabia zao, watamani kulala na mbuzi. Unaona watu wanabaka, yaani unaingilia aingia akilini. Mimi nawaambia kama una akili kitimamu, unawezaje kumbaka mtoto mdogo? Wewe una faili mirembe, akili yako sio sawa. Maana wenye akili sawa sawa huwezi kumwingilia mtoto, unamwingilia mtoto mdogo. Wengine wanaenda kwenye kinyume na maumbile, mambo ya ushoga. Ushoga unawatesa. Roho hiyo ya tamaa. Yaani watu wameona mwanamke Akiishi naye kwa namna ya kawaida haiwezekani, mpaka kinyume na maumbile. Hiyo ndiyo roho ya shetani, dhambi za Sodoma na Gomora ambazo zinaendelea leo. Na ndio maana Mungu ana hasira na dunia, ana hasira na dunia, ana hasira kwa sababu watu wameharibika, wanafanya vitu vya ajabu, wanaenda kinyume na utaratibu Mungu aliyoweka. Tukihubiri habari za Yesu leo hawataki, wanazomea, wanazomea. Sodoma na Gomora Mungu aliangalia na aliamua kuiangamiza kwa moto Sodoma na Gomora, wakaona Mungu alivyo. Na mimi nataka nikwambie wewe mwenye roho ya ushoga, kwa jina la Yesu ikutoke.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.